Tunakwenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Ni nyumba kwa nyumba bosi.
Ole wako sasa, baadaye tupite tukute nyumba inadaiwa na wewe umepita. Saba.
700,000.
Ina maana hajalipa nani? Hebu angalia nani history nani comprehensive statement yake.
Amewahi kulipa 40,000 ikiwa ni mwezi wa 4 tarehe 27. Amewahi kulipa 20,000 ilikuwa ni reconnection fee. Amewahi kulipa 15,000, 35,000, 99,000, 99 hivyo.
Current nani ilisoma ngapi?
Current imesoma shilingi 40,905, hii ndio ilikuwa ya.
Kwa hiyo hii ni accumulation. Ni hatari sana.
Nataka nimpigie.
Hebu mpigie tuongee naye tuone. Halo,
Naam.
habari yako?
Nzuri, habari za leo?
Salama. Mimi naitwa Engineer Ndele Mengo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Niko nyumbani kwako hapa, tunaangalia wateja wetu namna mnavyopata huduma ya maji.
Ndio. Ndio.
Niko hapa nyumbani kwako, niko kwenye mita yako, unadaiwa 700,000.
Nashukuru kwa taarifa na nalikumbuka hilo deni.
Ndiyo,
Bahati mbaya nilikuwa kwenye matibabu ila nimerudi.
ndiyo,
Na naomba kuanzia wiki ijayo nafikiri nitaanza kufanya malipo nipunguze kidogo kidogo mkuu.
ili deni la muda mrefu sana.
Mimi nilikuwa kwenye matibabu zaidi ya miaka 3 mkuu wangu, nilikuwa nasumbuliwa sana na kisukari. Sasa bahati mbaya hapa nyumbani akawapo mabinti tu wakawa wanashindwa hata kulipa hata kidogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo naomba niifanyie kazi. Nafikiri kwa
Sasa sisi kwa sababu umeshindwa kulipa muda mrefu tunakata maji. Utakapokuwa tayari uje, utakuja kulipa, utarudishiwa maji.
Akaunti.
Hapa tuko kwenye eneo la biashara ambalo linaitwa Mbeya Pazuri, na hii ni eneo la biashara ambalo wanafanya biashara kila siku, lakini wanadaiwa zaidi ya 700,000. Kwa hiyo uone sasa namna ambavyo mwitikio wa ulipaji wa maji ulivyo mdogo. Mtu anafanya biashara lakini hawezi kulipa bili za maji. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba biashara ya maji imechukuliwa kama ni biashara ya bure. Lakini sasa, kwa sasa hivi, kwa slogan ya sasa hivi, mamlaka za maji tunajiendesha kibiashara, na ndio maana sasa tumeamua kwenda nyumba kwa nyumba, mteja kwa mteja na zoni kwa zoni. Kwa hiyo wateja wote ambao wanadaiwa tutawaelimisha ili waweze kulipa madeni yao. Kwa jina naitwa Engineer Ndele Mengo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Tupo kwenye programu hii ya kutembelea wateja, kuangalia jinsi wateja wetu wanavyopata huduma ya maji. Sasa hivi tumeshaondokana na kushughulikia matatizo ya wateja tukiwa ofisini. Kwa hiyo tunawafuata wateja huko huko waliko ambako ndio majumbani kwao. Lakini pia katika kufanya shughuli hii tunaangalia kwamba wateja namna gani ambavyo wanalipa bili zetu za maji. Kumekuwa na tendency ambapo wateja wengi wanakuwa hawalipi bili za maji, na hii inatusababishia kupata matatizo katika uendeshaji wa ofisi. Kwa hiyo katika wiki hili tuko kwenye task force, ambayo task force hii ni kwa ajili ya kutembea zoni kwa zoni, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kuangalia matatizo yaliyopo kwa wateja wetu, lakini pia kudai madeni yote ambayo wateja wanadaiwa. Kwa mfano kama hapa sasa hivi mteja huyu anadaiwa zaidi ya 80,000, hajalipa bili ya maji karibu miezi mitatu. Kwa hiyo basi tunawapitia wateja wetu kuona kwamba kuhamasisha kwanza walipe, lakini pia kuangalia huduma ya maji kama wanaipata masaa 24. Kwa maeneo haya maji wanapata muda wote, lakini ulipaji wa bili umekuwa ni shida kweli kweli. Kwa hiyo hii task force tumeianza leo tarehe 16 na itaisha tarehe 30. Na task force hii inahusisha watumishi wote. Watumishi wote tumewaondoa ofisini, wamesambaa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kudai madeni pamoja na kuangalia huduma kwa wateja ilivyo. Na tutakapomaliza kazi hii tutafanya majumuisho kuangalia kwamba je, imefanikiwa kwa kiwango gani. Na niwaambie kwamba hii kazi ya kufuatilia wateja nyumba kwa nyumba, zoni kwa zoni na mtu kwa mtu, Itakuwa ni endelevu ili kuhakikisha kwamba huduma ya maji katika jiji la Mbeya, Mbalizi na vitongoji vyake inapatikana muda wote.